Linasema hivi: Agano la Daudi na Yonathani. Agano la Daudi na Yonathani. Agano la Daudi na Yonathani. Somo letu liko kitabu ya Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Agano la Daudi na Yonathani. Agano ni nini? Agano. Waswahili, agano ni nini? Napenda tujue maana ya jina agano. Maana yake nini agano? Aha. Makubaliano. Mwingine wanasema agano ni makubaliano. Ndiyo. Mwingine anasemaje? Eh? Mapatano. Ndiyo. Mwingine makubaliano, mapatano. Mwingine
Kati ya mtu na kati ya mtu na
aha. Nakusikia unasema
Ni mapatano kati ya mtu na mtu au kati ya mtu na Mungu.
aha, mapatano kati ya mtu na mtu na kati ya na mtu na Mungu.
Ya mtu na Mungu.
Ndiyo, ni vizuri sana. Mwingine anasemaje? Agano maana yake nini? Basi tuandike. Agano ni mapatano au makubaliano au ahadi kwa kawaida rasmi. Yaani ni makubaliano au ahadi kwa kawaida rasmi kati ya watu wawili au zaidi au vikundi vya kufanya au kutokufanya jambo lililobainishwa. Makubaliano au ahadi kwa kawaida rasmi kati ya watu wawili au zaidi au vikundi vya kufanya au kutokufanya jambo lililobainishwa. Hiyo ndio maana ya agano. Katika somo letu tutaona maana ya agano kama tulivyosema, aina ya agano kibiblia. Tuna aina gani? Maagano yapo ngapi katika Biblia? Na pointi yetu ya tatu itakuwa ni agano lenyewe la Daudi na Mefiboshe na Jonathan. Agano la Daudi na Yonathani. Pointi yetu ya kwanza ni maana ya agano. Pointi ya pili, aina ya agano kibiblia. Aina ya agano kibiblia.
Tuna aina saba ya maagano kibiblia. Agano ya kwanza ni kati ya mtu na mtu. Agano ya kwanza ni kati ya mtu na mtu. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura 31 mstari wa 43 hadi 50. Kitabu chetu cha Mwanzo sura 31 mstari wa 43 hadi 50. Nani atatusomea pale? Mwanzo 31 43 hadi 50. Ukipata sema amina. Ndio, twende pale. Wanasemaje?
Lakini Labani akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu na wana ni wanangu na wanyama wangu, na yote uonayo ni yangu.
Ehe. Ehe.
Nami naweza kuwatendea nini leo binti zangu na wana wao waliowazaa? Haya, na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Yakobo akatoa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Yakobo akamwambia ndugu zake, kusanyeni mawe, kusanyeni mawe. Wakayatwaa mawe wakafanya chungu, nao wakala huko karibu na lile chungu.
Chungu. Ehe.
Labani akaliita Yagari Sahatu nini Saluta, lakini Yakobo akaliita Galedi.
Saduta.
Lakini Labani akasema, chungu hii ni shahidi kati ya mimi na wewe hivi leo. Kwa hiyo likaitwa jina lake Galedi na Mispa, maana alisema, Mungu avizie kati ya mimi na wewe wakati tusipoonana. 50 nasema hivi, ukiwatesa binti zangu na ukitwaa wale zaidi ya binti zangu, wala hapana mtu pamoja nasi, tazama, Mungu ni shahidi kati ya mimi na wewe. Labani akamwambia Yakobo, tazama chungu hii utazame na nguzo.
50 tu pale pale.
50.
Ehe, 50.
Okay.
Amina. Amen. Hii hapa ni agano ya Yakobo na Labani. Mtu na mtu. Amen. Mtu na mtu, Yakobo na Labani wakafanya agano, yani wakaingia agano wao wawili. Na akamwambia, wewe ukigusa wana wangu, Mungu ni shahidi wetu. Hata kama tukiachana, mimi sipo, lakini ukiwagusa Mungu atakuwa shahidi wetu. Yaani wanafanya agano, wanaingia agano wao wawili, Yakobo na nani? Na Labani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya agano, wanaingia agano wao wawili. Hii ni agano ya mtu na mtu mwenzake. Katika hii agano ya mtu na mtu mwenzake, kuko agano ingine ni agano la ndoa. Watu wawili wanakubaliana kusema wewe na mimi tutaishi pamoja na kifo tu ndio kitatutenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni agano ya watu wawili, mtu na mwenzake. Yaani wanakubaliana kusema mimi na wewe tunaishi pamoja, kifo tu ndio itatufanya nini? Itatutenga. Na hii ni agano ya ndoa, agano ya mtu na mtu mwenzake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Agano ya pili, aina ya agano ya pili ni agano kati ya mtu na kitu. Mtu na kitu. Agano ya pili. Tuangalie Ayubu 31 mstari wa 1 pale. Mstari wa kwanza.
Ayubu 31 mstari wa kwanza. Agano ya mtu na kitu. Ayubu 31 mstari wa kwanza.
Nasema,
Wanasemaje?
nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Rudia pale.
Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? 2.
Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Bwana Yesu asifiwe. Basi nawezaje kumwangalia msichana? Hapa ni Ayubu, hapa ni Ayubu anaingia agano na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anaingia agano na kitu. Ayubu anaingia agano na macho yake. Unaona? Aina ya pili ya agano. Ayubu anaingia agano na macho yake. Amesema basi nawezaje kumwangalia msichana? Yaani alipenda macho yake ikubali kile anachotaka yeye. Yaani isiangalie chochote kile kisipompendeza Mungu. Ndio maana aliingia katika ile agano na macho yake na vitu na kiungo, kwamba haiwezekane mimi kumwangalia msichana. Yaani macho yangu usifanye hivyo, yaani hataki. Akaingia agano na kiungo, akaingia agano na kitu. Yaani ile ni aina ya pili ya agano ya mtu na kitu. Agano ya tatu ni mtu na shetani. Agano ya mtu na shetani. Agano ya mtu na shetani. Na hii ni agano mbaya zaidi ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mbaya zaidi ya yote. Agano ya mtu na shetani. Aina ya tatu ya agano. Kutoka 23 31 hadi 33. Kutoka 23 mstari wa 31 hadi 33.
Inasema, nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
Inasemaje?
Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii agano ya tatu ni agano ya mtu na shetani. Kuna vitu mwanadamu anaweza kufanya vinamweka, yani vinamuingiza katika agano na shetani. Kuna vitu mwanadamu anaweza anafanya vinamuingiza katika agano na shetani. Kwa mfano, kuwaendea waganga wa kienyeji kila mara, unawaendea, unawaendea, unawaendea waganga wa kienyeji, au mara kwa mara unarudia dhambi. Hivyo vitu vinafanya mtu anaingia agano bila kujua, kwa kutokujua au kwa kujua mwenyewe anafanya agano, yani anaingia agano na shetani. Mifano ya kuwaendea waganga wa kienyeji, mifano ya kurudia rudia dhambi. Hivi vitu vinafanya mtu anaingia kwenye agano na shetani bila kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni aina ya tatu ya agano. Agano ya mtu na shetani.
Kutokujua mtu anaingia agano kwa kutokujua tu, anaingia agano na shetani, sababu anafanya dhambi kama kawaida, sababu ana mazoea, na hiyo inafanya anaingia mkataba, yani anaingia agano bila kujitambua, bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya nne ya agano ni agano ya mtu na Mungu. Ya nne ni agano ya mtu na Mungu. Tutasoma Ezra pale, Ezra sura 10 mstari wa 3. Agano ya nne, Ezra sura 10 na mstari wa 3. Anasemaje? Ukipata sema amina. Ezra mstari wa 10, sura 10 mstari wa 3. Ezra sura 10 na mstari wa 3. Anasemaje? Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya yatendeke kwa kuifuata Torati. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni wana wa Israeli walipokuwa utumwani, wakarudi sasa kwao. Waliporudi wakasema, sisi tulioana na wake wa nchi zingine, tuliporudi kwetu inabidi tuachane nao sasa. Haleluya, haleluya. Tuachane nao sasa ili tufuate Torati ya Musa, ili tumpendeze Mungu wetu. Inabidi tuachane nao wale wake, yani tulichukua katika nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo wanaamua kwamba inabidi tufanye agano na Mungu wetu. Vile vitu tulifanya, wale wake tulichukua, wanatuamba, yani wanatutenga na mapendo ya Mungu wetu. Inabidi tuachane nao ili tumrudie Mungu wetu kupitia Torati ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Agano ya mtu na Mungu. Wanaamua kwamba hapa tulikosa, tulimkosea Mungu, inabidi tumrudie Mungu wetu ili tuingie naye katika agano, ili Mungu wetu aturudilie. Agano nyingine ya tano, aina ya tano ni agano ya Mungu na mtu. Mungu na mtu. Agano ya tano. Tusome pale Mwanzo sura 17 mstari ule wa kwanza. Anasemaje? Mwanzo sura 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
Inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana Abrahamu akaanguka kifudifudi.
sana sana.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nitalifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa,
Baba wa mataifa mengi.
Baba wa mataifa mengi, wala jina lako Hutaitwa tena lakini jina lako Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Utaitwa tena Abrahamu, Itaitwaje? Ibrahim. Mengi.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako na baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba litakuwa Mungu kwako, nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Nalifanya imara.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unaoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Nami nitakuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Amen. Hii agano ya Mungu na mtu. Hapo Mungu anaingia agano na Ibrahim. Anasema jina lako utaitwa tena Ibrahim, yaani Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamwambia vitu atafanya naye. Mungu anasema wewe utakuwa baba wa mataifa mengi sana na atakuzidisha sana sana. Unajua hii agano ni agano inadumu hadi leo. Ni agano kubwa sana, sababu Mungu akifanya agano na mtu, Mungu abadilike sawa mwanadamu. Na agano hii ina nguvu sana na inaendelea na nguvu yake hadi leo. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Agano hili ni kubwa sana. Anamwambiaje? Wewe nitakuzidisha sana sana, utakuwa babu wa mataifa mengi. Unajua akifanya agano na Mungu kuna vitu ambavyo vitatokea mbele. Na ukifanya agano na shetani ujue umefeli tu. Amen. Wewe umefeli ukifanya agano, sababu shetani hawezi kumpa mtu kitu kizuri bali mauti tu. Shetani hawezi kumpa mtu uzima bali mauti. Hapa Mungu anaingia mkataba, yaani anaingia agano na Ibrahimu. Na hiyo maneno ilitendeka hajatendeka? Ilifanyika hajafanyika? Ilifanyika. Na ni agano lidumu na maneno yalifanyika kweli kweli. Na Mungu alikitenda kila alichomwambia Abrahamu. Ule alibadilisha jina anakuwa Ibrahimu. Mungu alikitenda. Na leo tunamuita kamu yetu Abrahamu, si ndio vile? Baba yetu Abrahamu, baba yetu wa imani. Yaani agano ya Mungu na mtu ni agano kubwa sana na ni agano inadumu, sio agano ya wanadamu, sababu mwanadamu anabadilika muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone basi ile agano ya sita ni agano ya Mungu na viumbe vyake. Agano ya sita, aina ya sita ya agano, Mungu na viumbe vyake. Mungu na viumbe vyake. Tasoma pale Mwanzo, agano ya sita, Mungu na viumbe vyake. Mwanzo sura ya 9, sura ya 9 mstari wa 9 hadi 16. Mwanzo sura 9 mstari wa 9 hadi 16.
Nitasoma. Mimi tazama, nalikuthibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kile kiumbe hai kilichokuwako pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi. Wote wanatoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, Wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. 12 anasema hivi, Mungu akasema, hii ndio ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele.
Na kila kiumbe hai Milele. 13.
Mimi naweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu Na nchi.
na nchi. Ndiyo.
Hata itakuwa ikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kati ya wote wenye mwili. Wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote wenye mwili. Basi wa upinde utakuwa winguni, nami nikiuangalia upinde nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni agano ya sita, agano ya Mungu na viumbe vyake. Agano ya Mungu na viumbe vyake. Mtakumbuka historia kwamba wakati wa Nuhu kulikuwa gharika. Watu walikufa wengi sana, wanyama walikufa sana, ndege zilikufa, kila kiumbe. Baada ya hapo Mungu akafanya agano na viumbe vyake, akasema kwa sasa siwezi tena kuangamiza watu katika maji. Eti tangu muda ule wa Nuhu hadi leo gharika tena imeshafanyika au hapana? Anauliza swali, ni swali. Tangu muda ule hadi leo kuna gharika nyingine imeshafanyika? Hapana. Mungu amefanya agano, amesema siwezi tena kuwaua watu kupitia maji, hakutakuwa tena gharika. Na hii agano naifanya ni ya milele. Yaani Mungu amefanya agano na anabaki vile vile, abadilike. Na hii ni agano ya sita ambayo Mungu alifanya na viumbe vyake. Na agano ya saba ni agano ya Mungu na mwanaye. Aina ya saba ya agano ni agano ya Mungu na mwanaye. Mwanaye nani? Mwanaye Yesu. Agano ya Mungu na mwanaye. Sasa hili ndio agano kubwa sana na lenye nguvu zaidi ya maagano yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hili ni agano lenye nguvu sana zaidi la maagano yote. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akamtuma mwanaye wa pekee, ili yeyote ambaye atamwamini apate uzima na uzima wa milele. Soma kwanza pale Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Yaani ni agano kubwa sana na lenye nguvu kuliko maagano yote.
Nitasoma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17.
Acha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule amwaminie awe na uzima wa milele bali asipotee. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani agano kubwa sana. Yaani Yesu Kristo anakubali afe kifo chako wewe, unatakiwa wewe ufe, lakini anakufa pahali pako ili ulimwengu mzima okolewe. Alikubali akafanya agano na babaye ili afe kwa ajili yako wewe na mimi, ili sisi tupate uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Umchape kwanza Yesu makofi, makofi ya kutosha, ya kutosha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakubali pahali pako wewe na mimi, anasema mimi tafa, mimi taenda kufa, mimi tasulubiwa, mimi tapigwa, ili yule na mwingine apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni agano kubwa sana na lenye nguvu na la kudumu, na linaendelea kutenda kazi mpaka leo, linaendelea kufanya kazi hadi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ndio agano la saba. Sasa kuna agano moja. Amen. Amen. Sikiliza sasa. Kuna agano moja linaitwa agano jipya. Napenda ulijua. Linaitwa agano jipya. Tumeongea kuhusu aina za agano. Sawa. Nilisema ni sawa. Lakini sasa kuna agano moja linaitwa agano jipya. Na la mwisho kabisa kabisa. Haleluya. Haleluya. Ili agano jipya, yani baada ya hili agano, baada ya hili hakuna agano lingine litakalokuja katika haya maisha. Andika. Yaani baada la hili agano hakuna agano lingine litakalokuja katika haya maisha timilifu zaidi ya hili. Kwamba kila amwaminie mwana wa Mungu anao uzima wa milele, na yeye atakuwa mrithi wa ufalme wa Mungu. Kwamba kila amwaminie mwana wa Mungu anao uzima wa milele, na yeye ni mrithi wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako. Ni muhimu sana kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako. Yeye awe mfalme na Bwana wako. Kama bado hujampokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako, yaani mlango wa neema bado upo wazi. Mlango wa neema bado upo wazi. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Umkaribie Yesu na umpokee maishani mwako ili awe Bwana na mfalme wako. Upate kuokoka. Utoke katika ile maisha ya dhambi, maisha ya zamani, na umrudilie Bwana. Maana mlango wa neema bado upo wazi. Usisubirie kesho, sababu ya kesho huyajui. Maneno ya kesho huyajui. Sisi tunajua tu ya leo, lakini ya kesho hatuyajui. Jana, siku ya jana, nani alijua kwamba asubuhi ya leo na mvua itakuwepo? Nani alijua katikati yetu? Nani alijua kwamba asubuhi ya kesho na mvua kidogo itakuwepo? Hamna. Yaani maneno ya kesho hatuyajui, tunajua ya leo. Waebrania sura 12 mstari wa 24 hadi 25. Soma pale. Wanasemaje? Waebrania sura 12 mstari wa 24 hadi mstari wa 25. Waebrania 12 24 25.
Inasemaje?
Inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Inenayo mema Habili.
Angalieni, angalieni, msikatae yeye anenaye, maana ikiwa hakuwaokoa wale maana ikiwa hakuwaokoa wale waliokataa, yeye amewaonya juu ya nchi zaidi sana hata tukosa, zaidi ya sana hata tuokoa sisi
Zaidi sana atatuokoa sisi
tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
kutoka mbinguni, wakati ule, Bali na mbingu pia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema damu yake inanena mema, sio kama damu ya Habili. Damu ya Yesu inanena mema. Yaani mlango wa neema bado upo wazi. Kama upo bado hujamwamini Yesu Kristo, alama ni moja tu, weka kidole yako juu. Weka kidole yako juu. Watumishi wapo watakuombea. Umrudilie Bwana, umkubali kuwa Bwana Mwokozi wako ili aanze kuongoza maisha yako. Kama upo bado hujamwamini Yesu Kristo, alama ni moja. Umrudie. Damu yake inanena mema. Yeye upo ili akuokoe toka maisha ulionayo ili uwe upande wa Mungu. Atafanya nawe agano na ile agano itadumu milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani hii ni agano kubwa sana, nayo haiwezi kupotea kamwe, na hakutakuwa agano lingine kudunia huku baada ya hii. Naendelea kutenda kazi hii agano. Hapo tumemaliza pointi yetu ya pili ya aina ya agano, maagano. Pointi ya tatu tunaenda katika agano ya Daudi na Yonathani. Agano ya Daudi na Yonathani. Tulisema kuhusu agano ni nini, aina ya agano, na pointi ya tatu andika agano ya Daudi na Yonathani. So tumeona maaina ya agano, si ndio? Si ndio? Ehe. Sasa tuone agano ya Daudi na Yonathani. Agano ya Daudi na Yonathani. Samueli wa kwanza mstari wa 18. Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Nitasoma. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Rudia pale.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata upanga wake pia, na upinde wake, na mshipi wake.
Amina.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani Ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. 2. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. 4. Ndipo Yonathani akalivua joho aliyokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni agano ya Daudi na Yonathani. Napenda unifuate vizuri sana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kuingia katika uketo ya somo letu la leo. Tulijifunza kujua agano ni nini, maagano ngapi kibiblia, na hapa tuna agano ya Daudi na Yonathani. Nataka nikwambie kwamba kuna faida 7 kwako ya kuingia vizuri agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii tunajifunza hapa ni agano ya Daudi na Yonathani. Lakini kwako wewe, napenda leo uzijue faida 7 ya kuingia mkataba ama ya kufanya agano vizuri sana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko hii tunaipata katika Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Unajua katika maisha mtu akiwa na vita sana hawezi kufanya chochote. Haleluya. Katika maisha ya mwanadamu mtu akiwa na vita sana hawezi kufanya chochote. Huyu mzee Daudi ni mtu alikuwa wa vita sana. Ndio maana ukiona hata Sulemani mwanaye wakati alipokuwa mfalme anaandikia wafalme wengine, anawaambia Mungu amenipa raha, amenipa salama pande zote, amenipa salama pande zote, niko vizuri, niko vizuri sana, niko poa, niko fresh. Mtu akiwa katika salama yuko poa. Mtu akiwa salama yani yuko fresh, yani ababaike, angaike. Lakini huyu Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Hapa ni Sauli anataka kumuua, yani alitarajia kumuua Sauli amue Daudi. Wakati alipenda kumuua huyu mwanaye Yonathani, huyu Yonathani mwana wa Sauli, asikupende babaye Sauli amue Daudi. Ndio hapo sasa waliingia agano, wanaingia agano, yaani Yonathani na Daudi wanaingia agano, walipendana sana. Biblia inasema na Yonathani na Daudi wakaidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yonathani alimpenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Na tutaweza kusema kwamba hii agano ilikuwa ya kiroho. Yaani agano la kiroho. Sababu alimpenda kama roho yake mwenyewe. Huyu Yonathani akupenda baba yake Sauli amue Daudi. Eti kama mtu unampenda utaweza kumuua kweli? Kama mtu unampenda kweli kweli, utaweza kumuua? Utapenda yule mtu afe? Hapana, sababu unampenda. Na huyu Yonathani alimpenda Daudi. Ndio maana asikupenda Sauli amuue.
Na wakafanya agano. Na hii agano ina matokeo mengi sana. Ina matokeo mengi sana. Kuna vitu tunaweza kupata katika hii agano, vile ambavyo vilisindikiza, vilikuja baada ya hii agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii agano, wakati waliingiana ile agano, Yonathani na Daudi. Soma kwanza pale Samueli wa pili. Samueli wa pili sura 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Nini kilichotokea?
Samueli wa pili sura 9 mstari wa kwanza. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja kati ya nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Anaitwaje? Siba.
Basi akamwita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya aliye ya kilemba cha mguu? Mfalme akamwambia, yuko wapi Siba? Akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari.
Ya Makiri Katika Lo-Debari.
Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamwondoa katika nyumba ya Makiri.
Akatuma watu wakamwondoa katika nyumba ya Makiri
mwana wa Amieli katika Lo-Debari.
Katika Lo-Debari.
Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema,
Semaje?
Mefibosheti, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, Usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli
Akamwambiaje? Usiogope, nitakutendea mema Nitakurudishia mashamba yote ya Sauli
baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu, Akasema, mimi mtumwa wako ni nini Hata uniangalie, hata ukaangalia mbwa mfu, mbwa mfu kama mimi?
Akasujudu. Akasemaje? Ni nini? Hata ukamwangalia
Ndipo mfalme akamwambia Siba, mfalme wa mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote iliyoko ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako.
Akamwita Siba Amina. Achia pale.
Amen.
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 Mali yote yaliyokuwa ya Sauli ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunafuata usomi vizuri. Hapa tumesikia usomi. Hii ni matokeo, maneno iliyokuja baada ya hii agano ya Yonathani na Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu Yonathani alikuwa na mwanaye mmoja anaitwa Mefibosheti. Huyu Mefibosheti alikuwa mlemavu. Yaani hakuwa na miguu yote miwili. Alikuwa mlemavu. Huyu Mefibosheti alikuwa nakaa katika Lodebari. Yaani ni kama mkoani hivi. Sijui Msungwi, kama kule wapi tena? Nitaje tena wapi? Sijui wapi. Yaani kuna mkoani sana, yaani mbali sana kule. Mbali sana. Yaani sijui nisemeje. Wapi?
Kigoma. Wapi? Wapi tena? Kiduma. Wapi? Morogoro. Morogoro si hapa tu. Morogoro ni hapa. Yaani mbali sana, sijajua jina gani sasa. Mnadhani huko yani ananukia harufu ya ng'ombe ya nini huko ya mbuzi. Yaani mbali sana na mlemavu. Sasa Daudi akasemaje? Anamuita Siba. Siba alikuwa ni mtumishi wa nani? Wa Sauli. Anamwambia, je, kuna kupata hata mtoto mmoja wa Yonathani umtendee mema? Kwanza Siba mwenyewe na yule Mefiboshethi, hata nikimwambia yupo, yule mlemavu na yuko kule kule sijui wapi kule mkoani. Amesema yupo, lakini mfalme yupo, lakini mlemavu. Yupo wapi? Yuko Lodebari. Yupo Lodebari. Na basi mlete. Anasema mlete mlemavu yule. Unaona? Katika maisha kama huna chochote, hata watu hawezi kuheshimu. Kweli uongo? Ni kweli. Wewe fikiria huna chochote, hata kwenye familia hauna kabisa, hauna. Hauna. Wanafikiri hata kilio atakutangazia kwamba tuna dharura hapa. Atakupigia simu kwamba tuna dharura. Wasema hana chochote, hata mchango alete ule, hana chochote. Yaani huyu hata Siba mwenyewe, Siba amesema yule mlemavu, yani yule achana naye mfalme. Achana naye tu. Lakini mfalme akasemaje? Mlete nimtendee mema. Na kwenda Bwana nako akutendee neema wewe siku ya leo. Sema amina. Na wewe Bwana akutendee neema. Akutendee mema na wewe. Mfalme akasema mlete. Mimi namhitaji mlete hapa. Unajua kuna vitu katika maisha. Mtaweza mnafika sijui kwenye kampuni nini, watu wanakuangalia huyu hawezi kumchukua. Lakini Mungu anakutendea neema, wanakuchukua tu. Hawezi kuangalia ulisoma nini, una ufahamu gani, wewe ukoje, lakini wanakuchukua tu sababu Mungu anakutendea neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe Bwana akutendee neema jamani. Sema amina nzuri sana. Mfalme akasema mlete, na mhitaji mlete hapa. Akatuma watu wakamleta Mefiboshethi. Kumtoa kule mkoani, mlemavu. Mfalme anasema atamtendea mema. Huyu Mefiboshethi akafika ikulu. Akafika ikulu. Wewe umeshawahi kufika ikulu? Mefiboshethi akafika ikulu. Akatoka kule mkoani akafika hadi ikulu. Amefika kule, bwana, mimi kama mbwa tu, nifanyeje hapa? Mfalme akasema, usiogope. Maandiko yanasema mfalme akamwambia usiogope, wewe njoo. Mefiboshethi akaribia. Sema hapo ataniua, utakuwaje hapa? Sasa Sauli mwenyewe alikuwa anamkombanisha huyu jamaa. Sasa mimi itakuwaje sasa? Yeye akamwambia usiogope, wewe njoo. Kuna nafasi utaweza unaitwa, unaogopa. Unaogopa, unasema hapa naenda jela hapa, hapa naenda jela hapa. Hapa ni jela. Kumbe Mungu ndio alisha kutengeneza ile sehemu ili upate mafanikio. Lakini wewe unafika unasema hapa ni jela kweli kweli. Kuna shida gani ili mimi nifike hapa? Yaani Mefiboshethi akaogopa sana. Mfalme akamwambia njoo, usiogope. Nataka nikutendee mema. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya agano yake Daudi na Yonathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano yako na Mungu itaweza kufanya Mungu anakutendea mema. Ukiweka, yani ukiingia agano vizuri na Mungu wako anaweza kutendea mema. Sema amina. Agano yako ikikuwa vizuri sana, ikuwa na ile style nzuri sana. Yaani ikikuwa kwenye ile level nzuri, anakutendea mema bila wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu agano ya Daudi na Yonathani ilikuwa katika level ile level nzuri. Ndio maana alimwambia wewe nitakutendea mema kwa ajili ya baba yako Yonathani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akafika pale, Mefibosheti akafika. Unajua kwanza katika Yerusalemu, yani ilikuwa ni mtu mlemavu katika Yerusalemu, mtu mlemavu hakuweza kuingia katika Yerusalemu. Yani ilikuwa ni nisemeje? Ni kigezo, ni amri, ni nini? Sijajua. Yaani ilikuwa anatakiwa kuingia Yerusalemu. Yaani mlemavu hawezi kuingia. Yaani ni nje kule, yaani mbali sana shambani, mshamba kule. Akaingia Yerusalemu. Na mfalme akamwambia usiogope, kaa hapa. Tangu leo utaanza kula mezani kwangu. Tangu leo wewe Mefibosheti utakula hapa. Unajua ukifanya mkataba vizuri na Mungu wako, kila siku atakulisha. Hata kama huna chochote, Mungu atakulisha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama huna, unajivuta, unajua kesho nitakulaje, itakuwaje, lakini ukifanya mkataba vizuri na Mungu wako, atakulisha tu. Sababu yeye mwenyewe anasema mimi nailisha ndege, hawa ndege hawana walisha, hawana shamba, hawana ghala, hawana nini, lakini nawalisha. Sasa ukifanya mkataba ukuwa na level nzuri sana na Mungu wako, anakulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akamwambia tangu leo wewe utakula mezani kwangu hapa. Hapa. Na huyu Siba atakuwa mfanyakazi wako. Yaani kila chochote utakachokula watakupa. Walimlimia matunda, kila kitu. Sikiliza sasa sura na ni mstari wa 10. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefibosheti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya mkataba vizuri tu, vizuri tu na Mungu wako, utakula fresh tu. Yaani utakuwa poa. Sababu ya hiyo mkataba, sababu ya hii agano ya Yonathani na Daudi, Mefibosheti anapata neema, akamfanyishia neema kwa ajili ya mkataba. Andika kumbe pale, agano la kiroho linavunja mpaka. Ile ndio faida ya kwanza. Agano ya kiroho linavunja mpaka. Faida ya kwanza. Fungamano la kiroho linavunja vizuizi. Hiyo ni faida ya kwanza ya kufanya agano vizuri. Agano la kiroho linavunja mpaka, au fungamano la kiroho linavunja vizuizi. Ni nini ilifanya Mefibosheti afike Yerusalemu? Ni mkataba, ni agano ya Daudi na Yonathani. Isipokuwa ile angeweza kufika Yerusalemu, sababu kulikuwa mpaka, kulikuwa vizuizi, mlemavu hawezi kuingia Yerusalemu. Lakini ilivunja ile agano, ilivunja ile vizuizi, ile agano ilivunja ile mpaka, na Mefibosheti aliingia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani agano ya kiroho yavunja mpaka, yaani yangusha vizuizi. Napenda Bwana akuvunjie vizuizi, avunje ile mpaka ya maisha yako. Unajua kuna watu katika maisha wameandikiwa kupitia familia yako, amwambia huyu hatavuka miaka 50, hawezi kuvuka miaka 50. Yaani kama watu wanakuwekea mpaka katika maisha yako kwamba huyu katika familia yetu mtu hawezi kuvuka miaka 50. Kuna familia iko hivyo inaandika mkataba kwamba mtu hawezi kuvuka miaka 50. Ni kweli ni ongo? Kweli ongo? Ni kweli. Kuna watu wanaingia mikataba katika ulimwengu wa roho, wanaingia mikataba kusema kweli katika familia yetu hawezi. Katika familia yetu hawezi kusoma hadi chuo, haiwezekani. Wewe darasa la 7 tu basi. La 7 basi. Hawezi kuvuka la 7. Na hiyo ni mkataba katika familia, hawezi.
Napenda Mungu akuvushe ile mikataba ya akili ya giza ile iliyofanyika katika ulimwengu wa giza, uivuke katika jina la Yesu Kristo. Yaani matakwa yangu uivuke ile mpaka, uivuke ile vizuizi ile waliweka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo kweli, hata katika mafamilia vipo mikataba, vizuizi, mpaka. Mefibosheti alikuwa na mpaka mkubwa sana, sababu mlemavu hakuweza kuingia Yerusalemu, lakini Mungu alimtendea neema kupitia huyu Daudi. Napenda wewe Mungu akutendee neema, akutendee neema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili, agano ya kiroho linabadilisha utambulisho wa mtu. Agano la kiroho linabadilisha utambulisho wa mtu. Agano la kiroho linabadilisha utambulisho wa mtu. Joshua sura 6 mstari wa 23 hadi 25. Joshua mstari wa 23 hadi 25. Agano la kiroho linabadilisha utambulisho wa mtu. Joshua 6:23 hadi 25.
Inasema,
Inasemaje?
Yoshua 6:23. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo. Wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na kwa vitu vyote vilivyokuwa ndani yake. Bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitoa katika hazina ya nyumba ya Bwana.
Ya Bwana. Ndio.
Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote vilivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliwatuma Yoshua ili kupeleleza mji wa Yeriko. 26.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Hii ni historia tunajua vizuri sana ya ule kahaba. Si tunajua vizuri wote. Ule Rahabu. Wakati Joshua aliwatuma wapelelezi waende kupeleleze ile nchi, walifika pale wakamkuta huyu kahaba. Aliwapokea vizuri wale wapelelezi, akawafazi kule, akawaficha ili watu wasijue kwamba wanakuja kupeleleza nchi. Akawaficha. Wakati aliwaficha, wakamaliza jambo lao, wakaondoka. Waliporudi tena kuharibu nchi, ndio pale walimtenga Rahabu, wakamtenga pamoja na familia yake na babake na mamake na vitu vyao, na wakautia moto ule mji, ila tu dhahabu na vitu vingine vingine wakaviweka katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasemaje? Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahabu na baba yake, mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu Na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. 25. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo. Hata leo. Maandiko yanasema hata leo. Sijajua, lakini maandiko yananiambia hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mdada alikuwa kahaba na watu wote walimjua kwamba ni kahaba, lakini historia yake ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuja kuharibu mji, historia ya huyu dada ilibadilika. Kwa nini? Sababu mapema tu aliingia mkataba na wapelelezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ingia mkataba vizuri na Mungu wako ili akuokoe wakati wa taabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia tu vizuri mkataba wako, ufanye vizuri ili wakati wa taabu Bwana akuokoe. Hawezi kumwingia Bwana wakati wa taabu wakati haujaingia vizuri mkataba, wakati haujaingia vizuri agano na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ye mapema tu alijiandaa, anawafazi kule juu, anawapandisha kule juu, anawafazi kule, anawatunza vizuri. Watu walipokuja kuuliza kuna wapelelezi hapa, wamesema hamna, wameshaondoka tayari, niliwapokea kweli, lakini wameshaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alitengeneza vizuri ule mkataba, alijiandaa vizuri, alifanya agano vizuri mapema tu. Sasa wewe unasubiria nini? Naomba ujiandae, uandae mapema tu ule mkataba, utengeneze vizuri. Leo si ndio siku ya kwako? Si ndio siku yako? Si uandae vizuri ili siku ya taabu itakapofika Bwana akuepushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia ya huyu kahaba Rahabu ikabadilika. Napenda Bwana abadilishe historia ya maisha yako. Unaishi kama mkimbizi, mtu hana chochote, yani unalialia, mambo sio mazuri. Yani kila siku mambo sio mazuri. Kila siku mambo sio mazuri. Kwa nini sasa mambo sio mazuri kila siku? Ujiandae basi. Kwa nini sasa mambo sio mazuri kila siku? Kwa nini mambo sio mazuri? Ukifanya vizuri mkataba na Mungu wako, mambo yatakuwa fresh tu. Yatakuwa mazuri tu, nakwambia kweli. Yatakuwa mazuri tu. Alijiandaa mapema, akawafazi kule, wanamwambiaje? Tutakapokuja tutauchoma mji. Akajitengeneza, wanakuja wanamtenga yeye na familia yake na vitu vyake vyote. Akamtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano ya kiroho inabadilisha utambulisho wa mtu. Huyu mtu alikuwa na historia yake mbaya, lakini walipokuja wale, alipofanya nao mkataba wale, mambo yake yanabadilika. Au kwa kumhesabu tena kama kahaba, lakini anakuwa mtu mwingine, yani akabadilika, akabadilishwa. Wanafikiri katika mji kulikuwa kuna watu wazuri kweli? Walikuwemo. Lakini huyu kahaba, sababu alijiandaa mapema, akafanya mkataba wake vizuri, akafanya agano yake vizuri na wale wapelelezi, ndio maana walimwokoa yeye pamoja na familia yake na vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mpendwa, na wewe ukijiandaa vizuri, ukifanya mkataba vizuri na Mungu wako, ikiwa katika level nzuri sana, wakati wa taabu Mungu atakufanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwanzo 17 mstari wa 2 hadi wa 7. Mwanzo 17 mstari wa 2 hadi wa 7. Mwanzo 12 mstari wa 2 hadi wa 7. Inasemaje?
Inasema 12:2.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki.
17 mstari wa 2 hadi mstari wa 7.
Nitasoma. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Sana sana.
3. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, Wala jina lako hutaitwa tena Abraham.
Akasemaje? Wa mataifa mengi. Anasema pale, jina lako utaitwa tena Abraham. Utaitwa nani?
Ibrahim. Ibrahim.
Utaitwa Ibrahim. Kwani? Endelea.
Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa. Wafalme wanatoka kwako.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko hili tulisoma katika agano ya Mungu na mtu. Tunairudia kwa sababu Abrahamu anabadilishwa utambulisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani zamani, yani kabla alikuwa anaitwa Abrahamu na baadaye akaitwa Ibrahimu. Unaona? Anabadilishwa. Anabadilishwa. Twende katika agano lingine ya tatu. Inafanyaje agano? Faida ya tatu, agano ya kiroho inaharibu nguvu za adui. Agano ya kiroho inaharibu nguvu za adui. Ile ni faida ya agano. Faida ya tatu, inaharibu nguvu za adui. Agano ya kiroho inaharibu nguvu za adui. Tulisema tuna faida 7 tunaweza kupata katika agano. Katika mkataba wetu tunaweza kufanya vizuri na Mungu. Tuna faida, tuna matokeo. Katika agano ya Yonathani na Daudi, faida ya tatu ni kuharibu nguvu za adui. Naona muda wangu umeisha. Nisema somo ni kubwa na tutaendelesha baadaye. Katika hii faida ya tatu utasoma Samueli wa pili sura 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Samueli wa pili mstari wa 16, Samueli wa pili 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Nasoma tena Samueli wa pili 19 mstari wa 25 hadi mstari wa 30. Nasema Zaburi 27 mstari wa 6 na Mithali 24 mstari wa 20. Ili tusichukue muda wote, somo letu ni kubwa na tutajua kuliendelesha tena. Mungu akitupatia na muda tutaendelesha somo letu. Lakini kitu nataka nikwambie, ukifanya mkataba vizuri na Mungu wako, ukiingia vizuri mkataba na Mungu, kuna vitu Mungu ataweza kutendea katika maisha yako. Kuna vitu Mungu ataweza kukufanyia hata wakati wa taabu, Mungu ataweza kutendea. Ndio kwa maana inabidi tuandae vizuri mikataba yetu, agano letu na Mungu. Wakati tunapomwendea Mungu, wakati tunapomuomba Mungu, wakati tunajiita kuwa Wakristo, Na uaminifu na tunampenda Yesu, tuangalie level gani tunayo na mikataba yetu na agano zetu. Bwana atubariki sana.